Sehemu ya pili mwishoni, Omari alikuwa amempigia simu Nasra na alikuwa anabembeleza Nasra aweze kuja, lakini Nasra alimkatalia. Kwa sababu gani? Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Anapatikana kupitia 0714 44 34 33. Msimuliaji ni Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Niambie Umi, umesema utakuja, sasa mbona kimya? Nasra akamwambia, unachekesha kweli. Unadhani mimi naweza kuja kulala na wewe wakati mchana ulala na mwanamke mwingine? Omari akamwambia, ila sikumwaga. Nasra akamwambia, unamwambia nani sasa? Akili zako hazina akili kabisa. Nikuulize swali. Omari akamwambia, niulize. Kwa maana hiyo unataka kumwaga? Omari akamwambia, ndio Nasra. Raha ya mapenzi ni kufanya hivyo. Naomba njoo tafadhali. Nasra akamwambia, utafanya hivyo ndotoni mwako. Omari akamwambia, kwa nini huji Nasra? Halafu ndotoni nitafanya hivyo vipi? Nasra akamwambia, akamwambia utafanya hivyo ndotoni, siji leo. Sijui nafahamika. Simu ikakatika. Kweli Omari alichukia sana, na muda huu alijiona akiwa na hamu sana ya kuona msichana. Akajiandaa ili aweze kutoka kuangalia kama anaweza pata yote, ila kabla hajatoka alihisi uvivu sana na kuona pumzika kidogo. Kitendo cha kupumzika kilimfanya alale kabisa. Omari alipata usingizi mzito sana kupita kawaida yake. Alikuja kushtuka asubuhi kwenye mida ya saa 3. Alishtuka zaidi baada ya kuangalia kitandani na kuona amechafua sana shuka. Akawa anajiuliza nini kimetokea. Hakuelewa aanzie wapi. Kwa muda huu alimkumbuka sana Tina ambaye ndiye anamfanyia usafi. Akaamua kumpigia simu, ila simu iliita bila kupokelewa. Hakuwa na namna zaidi ya kujiandaa tu kwenda kazini. Tina na dada yake wakiwa njiani kuelekea kwa mganga, ndipo Tina alipoona simu ya Omari na kumwambia dada yake, Omi anapiga tena. Dada yake akamwambia, mwache aendelee kupiga mdogo wangu. Hiyo ni ishara nzuri kuwa tunaenda mahali sahihi. Si unaona tupo njiani na yeye kashaanza kuwashwa na kupiga simu, hata usipokee. Tina akasema inaonyesha kuwa tunapoenda ni hatari. Kwa hiyo Omari atanioa kweli? Dada yake akamwambia ndio. Yaani kule hakuongopi. Ukitaka pesa atakuonga sana na kukoa atakoa tu. Kule ndio kimbilio la dada. Tina na dada yake walifika kwa mganga vizuri. Tina akawa anasema, mbona wadada wengi hivi, unaonekana kimbilio la dada? Dada yake akamwambia ndio, uone tu dada mjini. Ila wengi wana shida sana ya kupata ndoa na wengine wana shida ya kupata mwanaume wa kuwahonga. Sasa huku ndio suluhisho. Muda kidogo mganga alitoka nje na kuambia, nina dawa hii hapa kwa ajili ya wanawake wanataka kuolewa na hao wenza wao. Hii ni dawa ya kuweka kwenye mlango wa kuingilia huyu mwenza wako. Ikitokea miruka tu, basi kuisha habari yake. Yaani mwezi ujao ni mbali. Ndoa inanukia. Wadada wote walitabasamu kwa furaha, kisha wengine wakapanga foleni kwa ajili ya kuanza kuchukua dawa walioambiwa. Mganga akaendelea na mambo yake mengine na kuwaruhusu kuondoka. Wakiwa njiani, Tina akamuuliza dada yake, niende lini sasa kwa Omari? Dada yake akamwambia, usiulize swala lini, ni muda huu huu na nitakuwa nakuangalizia watu wakati unamwaga hiyo dawa. Tina akamwambia dada yake leo limeisha. Wakakubaliana na dada yake. Kwa hiyo muda huu safari ilikuwa ni moja kwa moja kuelekea kwa Omari. Mida ya jioni, Naima alienda kwa mama Aisha na kumwambia, leo kuna makubwa nimeyaona hapa, tena makubwa haswa. Akamwambia, hebu niambie. Akamwambia, nilikuwa nje nafua, ila jicho langu limefanya kazi nzuri sana. Kwanza nikamwona Tina amekuja na mdada fulani hivi, nadhani ni dada yake. Yule dada alikuwa anaangalia angalia, halafu nikamwona Tina akinama kwenye mlango wa Omari. Nadhani kaeka dawa, halafu akaondoka. Muda kidogo kikaja kile kimwanamke kake kingine kile, yupo na mdada mwingine pia. Yule mdada akasimama akawa anaangalia angalia. Halafu yule mwanamke akainama kwenye mlango wa Omari. Naona naye alikuwa akiweka dawa. Huyo Omari wako huyo ajiandae kuwa chizi sasa. Ila jitahidi Mama Lucy asijue. Wakati anapiga story, Mama Lucy akaingia ndani na kuuliza, nisijue nini? Mama Aisha na Naima wakacheka. Wakamwambia, bwana, sitaki kujua kwamba Hatukutaka ufahamu kwamba rafiki yako amefumaniwa. Malusi akauliza, rafiki gani tena? Wakaambia ni Omari, si ndo anayempenda bwana? Amefumaniwa. Tina akakutana na mwanamke mwenzie. Akawa anauliza, haya yametokea lini? Mbona mimi sifahamu? Wanawake wao wakaona isiyo shida, wakampa umbea wote na jinsi mambo yalivyotokea. Omari akiwa na shughuli zake, huku nyuma watu walikuwa wanamsema na kumdiscuss kwa kile ambacho amekifanya. Jioni Omari alikuwa anatoka katika shughuli zake akiwa amechoka sana. Leo alikuwa amechoka tofauti na siku zingine, kwa hiyo aliona vyema arudi tu nyumbani kwake, wala hakutaka kupitia sehemu nyingine. Omari alirudi nyumbani na kuingia ndani, ila alisikia sauti za vicheko nje. Sauti hizi zilikuwa za wanawake wakicheka na kupigiana makofi. Ikabidi Omari atoke nje kuangalia kuna nini. Akamwona Mama Aisha pamoja na Naima wakipasiana mikono. Omi akatikisa kichwa chake, maana anafahamu wanawake hao kuombea. Akarudi ndani tena na kwenda kukaa moja kwa moja kwenye sofa lake, ila akapitiwa na usingizi. Wakati akiwa amelala akajiwa na ndoto. Kwenye hii ndoto alijiona yupo anataka kuoa. Ile ilimshangaza, maana muda mwingine sura ya bi harusi ilikuwa inakuja tena, na muda mwingine alikuwa na sura ya Nancy. Akashtuka sana kwani alihisi kushikwa bega. Akaamka na kukuta ni Nasra alimshika bega. Omi akashangaa, lakini Nasra alikaa pembeni yake na kumuuliza, umeota nini muda mfupi uliopita? Omari hakusema ukweli, akamwambia tu sijui. Nasra akaambia, najua ulichokiota na najua kwa nini umeota hivyo. Omi akadhani ni maskhara, akaamua kumuuliza Nasra, unafahamu nini? Nasra akamwelezea ndoto ambayo Omari ameiota. Omari hakuwa na la kusema zaidi ya kushangaa, ila alibidi amuulize Nasra, wewe ni mtu aina gani? Nasra akamwelezea na kumwambia, mimi ni nabii, tena nabii wa kike. Watu mmekariri kwamba manabii wanakuwa kiume tu, lakini mimi ni nabii wa kike. Akaendelea kumuuliza Omari, unahisi kwa nini hili limetokea? Omari akamwambia mimi sijui. Nasra akaendelea kujielezea na kumwambia kwamba ni kwa sababu hawa wasichana wawili wote wamekuendea kwa mganga, wanataka waoe, na ndio maana imekuwa hivyo. Wameweka dawa kwenye mlango wako wa kuingilia, na wewe ulipoivuka ile dawa iwe kuingia kichwani. Unajua nini? Ungekuwa chizi sasa, maana ni dawa mbili tofauti umewekewa. Shukuru sana mimi nipo na wewe. Omari alitulia kimya kwa muda na kumuuliza Nasra, wewe umejuaje yote hayo? Ulikuwa pamoja nao kwa mganga au? Nasra akamwambia, nikwambie mara ngapi kwamba mimi ni nabii? Najua mambo mengi sana mimi. Omari akatulia na kukumbuka jambo, kisha akamwambia Nasra, bora umeshakuja mpenzi. Nahitaji leo tulale pamoja sasa hivi na sihitaji gizani. Nataka kwenye tile tuonane vizuri. Mimi binafsi wanapenda sana mapenzi ya kuonana, kwani hisia zinakuwa juu sana. Nataka niwe natazama hiyo sura yako nzuri na ya kuvutia kipenzi changu. Nasra akamwambia, oh, hamna shida, nenda kaoge kwanza. Omari akatoka ili kuelekea kuoga. Wakati aenda kuoga alivaa taulo, na hivyo hakutaka kupoteza muda kwa sababu ile nafasi aliyokuwa ameipata hakutaka kuichezea. Akaoga haraka haraka sana, kwani wazo lake la kumpata Nasra lilikuwa linamtia kiwewe. Wakati Omari anatoka bafuni akapishana na Naima, ila Naima huyu alionekana kushikwa na uoga sana, hata Omari akamshangaa. Omari, mambo. Omari alishangaa zaidi kwa kile kigugumizi ambacho Naima alikuwa amekipata. Akamjibu tu poa. Kisha Omari akaelekea chumbani kwake na kuingia ndani, ila hakumwona Nasra ndani. Akaanza kuita Nasra, Nasra. Nasra hakuitika wala hakuwepo. Omari akajaribu kuangalia kila mahali hadi kwenye uvungu wa kitanda, ila hapakuwa na mtu yoyote mle ndani. Akawa anaongea mwenyewe, haya ndio mambo ambayo mimi siyapendi. Hasa ndo nini hivi? Ananifanya mimi kama mtoto mdogo? Mambo gani haya? Anasema nikaoge alafu anaondoka. Ujinga tu. Sio wanawake wengine wakoje? Alafu ndio kila muda kujisema, oh, nisijichanganye na wanawake wengine wakati mwenyewe anazingua. Ah. Omari akaamua kuvaa nguo zake na kutoka nje chumba chake na kuelekea baa kupooza koo. Wakati Omari anatoka bafuni alipishana na Naima akiingia. Naima sasa hivi akawa anatoka bafuni. Alivyotoka akaenda kwa Mama Aisha. Akamwambia Mama Aisha, kuna makubwa leo nimekutana nayo. Mama Aisha akamuuliza makubwa kivipi? Akamwambia nimetoka chumbani nikawa naelekea bafuni.
Nikamwona Omari akitoka chumbani kwake na kuondoka. Sasa cha kushangaza, nilipofika bafuni nimeona tena Omari akitoka bafuni. Nimeogopa sana kutetemeka. Kitu gani kima maisha? Yaani naogopa hata sielewi. Nimeshindwa hata kujisaidia kwa woga alionipata. Sasa Naima akawa anamwambia Mama Aisha, yani mpaka muda huu sielewi Omari halisi ni upi. Yule nilimuona anatoka chumbani kwake au yule aliyekuwa akitoka bafuni? Mama Aisha akamwambia, haya mambo anafikirisha sana. Ujue huyo Omari ni mpuzi sana. Nilishasema malaya wake utatuletea mikosi humu ndani. Si unaona kama hivyo jamani? Hata haridhiki. Yaani alafu sasa hivi nashangaa hata riski zetu zimeanza kuwa ngumu. Haya mambo sasa kufumbia macho, tukamgongea mlango Omari tumuulize. Mama Aisha akatoka na Naima hadi kwenye chumba cha Omari na kukuta kimefungwa, ina maana hapakuwa na mtu. Hapa Mama Aisha alistaajabu kidogo na kusema, huenda aliyetoka alikuwa ni Omari. Ule kutana naye bafuni sasa. Hapana, ndio huyo huyo. Tusiweke mawazo mabaya bana. Usiku mkubwa ujue Naima. Hata mimi umenitia uoga ila sitaki kuogopa, nina Mungu. Naima akacheka na kusema, chezea wewe. Hadi umemkumbuka Mungu kumbe unaogopa. Akamwambia, hebu acha hayo bana. Mimi ni mwanadamu, lazima nipate uoga kidogo. Wakaondoka kwenye mlango wa Omari. Omari kama kawaida alikuwa baa huku akiwa na malengo yake binafsi. Lengo lake kubwa ni kupata mwanamke wa kuburudika naye usiku huu. Akaagiza kinywaji. Mhudumu wakati anamletea kinywaji akajikwaa na kuanguka. Kwa hiyo kinywaji kikaanguka pia na chupa ikapasuka. Meneja alisogea karibu na yule mhudumu na kuanza kumsema huku akimtukana matusi makubwa na madogo. Lakini Omari aliinuka kama kijana mstaarabu na kuendea meneja na kumwambia, mwache. Ni bahati mbaya tu ndugu yangu. Alichokifanya kinaweza kumpata yote. Meneja hakumalizia pale, akasema wewe ni mzembe sana. Tukiendelea hivi hatutofika. Omari akamwambia msamehe, nitalipia hiyo bia moja na chupa yake. Omari hakupenda mzozo wa kumsema mhudumu uendelee, kwa hiyo akatoa pesa na kulipia, kisha akainama na kumsaidia mhudumu kuinuka huku akimwambia, pole sana dada mzuri. Dada yule akamwambia, asante na kushukuru kwa moyo wako. Akamwambia, usijali, naitwa Omari. Usijali, naitwa Omari. Sijui unaitwa nani? Yule dada akamwambia, naitwa Fausta. Akamwambia, oh Fausta, nimefurahi kukufahamu. Je, tunaweza kuongea mawili matatu tafadhali kama hutojali? Sasa hivi nipo kwenye kazi, tutaongea hata baadaye. Mara muda mfupi akaja kijana mmoja na kumpiga Omari ngumi ya uso huku akimwambia, achana kabisa na kunyemelea mwanamke watu, ni mwanamke wangu huyu, nitakuharibu. Omari akashangaa sana na kumuuliza kwa jazba mwanaume, una akili wewe? Nani kanyemelea demu watu? Yule kijana akaongea, ila alimshika Fausta mkono na kuondoka naye. Yaani bado Omari alikuwa akijiuliza sana bila majibu. Akaamua kukaa kwenye kiti chake ili kuagiza kinywaji kingine muda huu. Alikuja kushtuka kesho yake kwenye majira saa 3 asubuhi na aliyemshtua alikuwa ni Nasra. Omari akaamka na kukaa kitandani akijaribu kuvuta kumbukumbu kwa yalotokea jana. Akawa anamuuliza Nasra, nilitokaje kule baa? Nasra akatikisa kichwa na kumwambia, mwanaume una hatari sana. Sijapata kuona. Nimekukuta ukiwa umeelewa hata hujitambui. Haya, ungekabwa. Nimehangaika kweli kurudisha hapa nyumbani. Una matatizo sana wa mwanaume. Omari akamwambia, wewe jana ulisema nikaoge ili tulale wote. Nimetoka nimeenda kuoga narudi nakuta umeondoka. Nasra akamwambia, ila Omari jamani, mashuka yako yalikuwa machafu, umechafua. Halafu unataka tuje kulala kweli? Mimi siwezi kulala sehemu chafu. Huoni hapa nimeyabadilisha na kukutandikia mashuka mengine, ila mashuka yako machafu yale unatakiwa utenge muda uyafue. Omari akatulia kimya kwa muda. Hapa akamkumbuka Tina ambaye alikuwa akija kila siku kusafisha chumba chake pamoja na kufua nguo za Omari. Akajisikitikia sana kwa kumuuliza tena Nasra, kwa hiyo hata jana hujanipa tunda? Akamwambia, tunda gani kupe wakati wewe ulikuwa umeelewa hujielewi? Omari akamwambia, basi nipe muda huu. Nasra akashangaa, wewe mbona hupendi amani? Nimesema ufue mashuka yako kwanza, ungeenda kufua sasa hivi. Najua hapo unajiuliza kwa nini nisifue mimi. Siwezi, najulikana hapa. Unadhani nafua vipi? Nenda kafue mashuka yako mwenyewe. Omari akaona bora akaoge tu, alafu ajiandae kwenda kazini. Akaenda kuoga na aliporudi kuvaa tayari alikuta Nasra ameshaondoka. Omari akawa anaendelea kujiuliza, mimi ni wa kulewa hadi kuzima? Nimeanza lini kunywa pombe ya namna hii? Kwanza huwa silewi, maana pombe zimenizoea. Yule mwanamke mbona kaa simuelewi? Halafu eti hawezi kufua kwa sababu anafahamika? Sijui hawezi kuja mapema anafahamika.
Mbona siku nyingine anakuja bila taarifa? Anifanya kama mimi mtoto mdogo eh? Sawa. Omari akaona leo akitoka ofisini, ngoja apite kwenye ile baa kuuliza vizuri. Ni kweli majira ya jioni alipofika, Omari akaenda kwenye ile baa na akamkuta yule dada ambaye alikuwa naye pale siku ya jana. Akawa anamuuliza yule dada, samahani dada yangu, jana nililewa? Dada akamuuliza, jana? Mbona jana hujalewa? Omari akamwambia, mimi niliondokaje? Yule dada akamwambia, kwanza asante, nashukuru sana. Umeniokoa kwenye msala na bosi wangu. Yaani jana umenisaidia sana, wewe kaka ni mstaarabu. Mungu akubariki sana. Omari akamwambia, lakini hujanijibu, nataka unielezee niliondokaje hapa. Dada akamwambia, mimi baada ya kuniokoa hakuagiza tena pombe, uliinuka na kuondoka. Kwa hiyo jana haukulewa. Sasa Omari akawa anashangaa, mbona jana kama alipigwa? Akaendelea kumuuliza ubinti, jana kuna mtu alikuja hapa na kunipiga ngumi ya uso, wewe hukumuona huyu mtu? Akawa anasema ni mwanamke wake. Akaambia hapana bwana, mimi sina mwanaume, niko peke yangu. Omari akaona mambo yasiyo mengi sana, akaambia dada tu nipe namba yako. Dada akatoa namba na Omari akaondoka. Omari alipotoka pale alikuwa akielekea nyumbani kwake huku akiwa na maswali mengi sana. Alipofika akamwona Naima yupo nje, akamsogelea, ila Naima kidogo akaonekana kuwa na hofu. Akamuuliza, unaogopa nini Naima? Naima akaambia hapana, hamna kitu. Omari akaona ni muda mwafaka kumuuliza Naima kuhusu Nasra. Samahani Naima, hapa mtaani kuna mdada anaitwa Nasra, unamfahamu? Naima akaambia, Nasra? Hapana, simfahamu. Wakati Omari akijibiwa hivi na Naima, aliona mlango wa chumba chake ukifunguliwa na akamwona Nasra akiingia kwenye chumba chake. Omari alitamani kumuonyesha Naima, ila hakufanya hivi, bali moja kwa moja alielekea chumbani kwake na kumkuta kweli Nasra amekaa kwenye kochi. Kabla ya salamu, Nasra akamwambia Omari, nilijua leo umewahi kutoka kazini uje kufua, kumbe umewahi kwa ajili ya kuja kupiga umbea. Omari akamwambia Nasra, wewe umesema hapa mtaani unakufahamu, mbona Naima ni hapa mtaani na tupo naye nyumba moja na kila siku yupo, kwa nini hakufahamu? Nasra akaambia, wewe bwana, wewe unauliza tu vizuri. Mimi jina langu wengine wananitaga Nana au Na. Akamwambia, oh, okay. Alafu ngoja nikuulize swali Omari. Wewe mtu akikuita Omi, ina maana Omari sio jina lako? Kwa na mimi mtu akiniita Nana, ina maana Nasra sio jina langu? Sasa Omari akaendelea kumuuliza kwamba leo umekuja nyumbani muda huu, kwa maana hiyo hakuna mtu aliyekuona? Nasra akamwambia, nimekuja muda huu baada ya kujua kuwa umetoka kazini mapema. Nataka ukafue mashuka yako, siyapendi. Omari akamwambia, lakini usiku. Naima akamwambia, kwani watu usiku wafuagi? Yaani saa 2 ndio unataka ujitapa ni usiku? Hebu nenda ukafue, mimi sipendi uchafu. Omari kistaarabu kabisa akakusanya mashuka yake na akatoka nayo nje kwa ajili ya kufua. Alikuwa anafua mashuka kwa akisema, Omari amepatikana. Hivi mimi Omari wakosa mwanamke wa kunifulia kweli? Nafua kwa sababu ya Nasra? Kwani yake ni adhabu au? Lazima nifanye jitihada za kurudisha majeshi kwa Tina. Maana ndio mfanya usafi wangu yule. Omari akaendelea zake kufua. Wakati wa kuanika, Naima akasogea alipo Omari na kumuuliza, leo nafua mwenyewe? Tina yuko wapi? Akaambia amesafiri, akirudi utamuona. Naima akaguna na kuondoka zake. Omari alimaliza kufua na kurudi ndani kwake, hakumkuta Nasra. Akawa anawaza, huyu mwanamke mbona kama anachezea drama sana. Mara simu yake kaita. Omari akaanza kuongea. Halo, sauti nyororo ikamwambia, mambo Omi. Akasema, nani mwenzangu? Akamwambia, jamani kipenzi, mimi ni Nancy kipenzi chako. Akamwambia, wow, Nancy, unaweza kuja muda huu? Nancy akamwambia, nipo mbali, nitakuja kesho. Omari akamwambia sawa. Omari alipomaliza kuongea na simu akasema okay, sasa bora nirudi nilipotoka, sikuhangaika na huyu mpuuzi Nasra. Kwanza kesho naomba ruhusa kazini, naenda kwa kina Tina kuomba msamaha, bora tu awe na mimi nipate kunisafishia kwangu, sio ananitumikisha alafu tunda lenyewe nipi. Nimechoka mimi. Nyakati zote Tina amekuwa mtiifu kwa Omari na kila alipoombwa msamaha amekuwa akikubali. Vipi? Pakikucha atamsikiliza Omari? Na Nancy je atakuja siku inayofuata? Usikose sehemu ya 4. Mimi ni Fadhili Kirundwa, mwandishi ni Atuganile. Usisahau kusubscribe Simulizi Club.